Mbugi TV.
Habari, kazi na sala.
Ni mpenzi mtazamaji wa Mbugi TV na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kukaribisha rasmi katika kipindi chetu ambacho kwa siku ya leo tumefanikiwa kutembelea kanisa la Katoliki parokia ya Mburahati, na kwa siku ya leo tupo na mada mezani ambayo inahusiana na familia, na katika mada hii utapata kusikia mambo mbalimbali yanayohusiana na familia, ikiwa ni katika kuimarisha familia, lakini pia kuhusiana na masuala yote yale ambayo utatamani kuyasikia kuhusiana na familia, ikiwemo masuala mazima ya mpango wa uzazi. Tutakuwa na mwalimu ambaye atatupitisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Mwalimu Justin Asenga, ambaye atakwenda kujitambulisha cheo chake, lakini pia nafasi yake katika kuimarisha masuala mazima ya familia katika jamii. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Francis John na hii ni Mbugi TV.
This is Mbugi TV.
Habari, kazi na sala.
Kama nilivyokuahidi hapo mwanzo kwamba tutapata nafasi ya kuongea na Mwalimu Justin Asenga, hatimaye tumefika, tupo naye hapa. Nitampa nafasi ya kututajia cheo chake, lakini baada ya hapo tutaingia kwenye mada yetu ya siku ya leo. Nini maana ya mpango wa familia? Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kama ambavyo umenitambulisha, naitwa Mwalimu Justin Asenga, ni mratibu msaidizi wa utume wa uimarishaji wa familia Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na tuko hapa familia takatifu Mburahati kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kushauri na kushauriana na watu mbalimbali kuhusiana na masuala ya familia ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na mimi pia ni mwanafamilia, nina mke na watoto, na natokea parokia ya Bikira Maria Rosari pia Bomba Mbili. Kila Jumatatu na Alhamisi huwa tunakuwepo hapa Mburahati kwa ajili ya utume huu kwa uimarishaji wa familia. Utume huu kifupi unaitwa UFATA, maana yake ni uimarishaji wa familia Tanzania. Na kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam basi tunaendelea nao, na lengo kuu la utume huu ni kufundisha na kushauri na kusaidia familia ili kuweza kuimarika na kujisimamia wenyewe katika masuala ya maisha ya kuwa na imani na maadili.
Okay, hapo hapo Mwalimu Justin Asenga, kuna utofauti gani kati ya hii elimu ambayo tunaipata kanisani na ile elimu ambayo tunaipata kupitia elimu ya kawaida ya shuleni, lakini pia kupitia kwenye serikali na vyanzo vingine ambavyo sio vya kanisa?
Naam, tofauti ipo kubwa. Nikirejea mimi wakati nasoma sekondari tu, turudi kwenye madarasa ya chini, tumetafsiriwa kuhusu uzazi na viungo vya uzazi, masuala ya uchavushaji pia tumejifunza viungo vya uzazi kwa namna vinaanzia na huku sehemu ya viungo vya uzazi tumefundishwa kuhusu uume, tumefundishwa kuhusu uke, tumefundishwa kuhusu korodani na mirija ile, lakini kuna kiungo ambacho tumekuja kukifahamu kanisani. Elimu hii ni ajabu kwa sababu ndani ya kanisa tumekuja kujifunza kiungo ambacho ni kikubwa chenye uwezo wa kucontrol viungo vingine vyote ambavyo huku kawaida hatukukisoma. Na kiungo chenyewe ni ubongo. Sehemu ya ubongo inaitwa hypothalamus, ndio control box ambayo hivi vingine vyote vinatumwa. Lakini hicho sasa ndio kinasimamia uzazi. Na kupitia hicho ndio nimekuja kutambua kumbe kuna uwezekano wa mwanaume kujitawala. Tunapozungumzia sasa mpango wa uzazi ndio tunagundua sasa Mungu ameupanga ndani ya mwili wa binadamu. Ni swala la wakati tu. Jambo lolote sio la kufanya kabla ya wakati. Manake kijana ili awe amekomaa anaanzia miaka 20 mpaka kwa kibiolojia miaka 20, na watabibu wanasema hivi kwa sababu ukomavu wa viungo vya uzazi hasa mabinti pia, lakini ukomavu wa kuweza kubeba majukumu na viungo vya uzazi kuwa umekomaa vizuri kadiri ya elimu hii ya Billings, manake ni kuanzia miaka 23 na kuendelea. Sasa hapa akifika miaka 23 mpaka 25 na kuendelea anakuwa na ukomavu wa akili, ukomavu wa mwili na utashi wake. Kuna mtu anajifungua mtoto ana miaka 16, mtoto analia na yeye analia. Sasa huyu bado hajakomaa, bado ni mtoto pia. Maana yake ndo anatakiwa kuwa na chini ya uangalizi. Sasa mpango wa uzazi umepangwa na Mungu kwenye mwili wa binadamu. Uzazi wa mpango Ni vifaa, ni madawa kwa ajili ya kuja kutibua mwili wa binadamu ili asiweze kujisimamia, ili asimamiwe. Na mtu wa namna hii hawezi kuwa na furaha kwenye maisha yake. Mtu wa namna hii hawezi kuwa na utulivu kwenye maisha yake. Mtu wa namna hii anaweza kuwa ni muuaji mzuri sana wa watoto kabla hawajazaliwa. Kwa sababu, kwa mfano tuchukulie kitanzi. Kitanzi ni kifaa ambacho kinawekwa ndani ya tumbo la uzazi la mwanamke au binti. Kitanzi kinapokaa pale, maanake hakizuii mbegu kuvuka kupitia uke kwenda kwenye fallopian tubes na mtoto kuanza. Kwa mbegu zitakwenda na mtoto ataanza maisha, kwa maana kiai kita ovulate, kitachopoka na Mungu ataweka roho wakati huo huo. Na mtoto anapokuwa anasafiri kurudi kwenye tumbo la uzazi, akifika pale anakuta mazingira hayamruhusu yeye kuishi. Kwa hiyo mtoto yule, kwa sababu atakuwa anatafuta kupata chakula kupitia mwili wa mama yake, siku ile ya sita ameshasafiri kwa siku 5 kutoka pale mimba ilipoanza, pale mtoto alipoanzia. Kwa hiyo atakosa maisha, atakosa pumzi, atashindwa kujipandikiza kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo anakufa, na binti ataona damu akidhania kwamba ameona damu ya kawaida, lakini ni damu ya kifo cha mtoto asiyeweza kujitetea, asiye na hatia.
Yeah. Wazo la kuja na hii elimu nzima ya mpango wa uzazi ambao ni idea iliyopatikana kanisani ilikuwa ni kutokana na hizi changamoto unazonitajia sasa hivi, au ni wazo gani lilifanya mpaka kanisa likaja na elimu hii ya mpango wa uzazi?
Ni kweli changamoto kwanza, elimu, wazo hili la elimu ya mpango wa uzazi limeanza zaidi ya miaka 70 iliyopita. Limeanzishwa na padre mmoja anaitwa Maurus Katarinich, yupo kule, alikuwepo kule nchini Australia. Yeye mara baada ya kuona familia zina mahangaiko, yeye akaamua kuita wataalamu wa fani ya afya, kwa maana madaktari, Dr. Billings pamoja na mke wake Evelyn, waende kufanya mashauri ya wanandoa pale kanisani. Walipofanya ushauri wa wanandoa, wakagundua kwamba ni kipindi ambacho walipokuwa wanawafundisha kuhusu kalenda, wakagundua hawafuati ile kalenda, bali kuna namna nyingine wanafuata. Ndio miaka ambayo sasa ilikuwa imeanza pia matumizi ya homoni bandia kwa ajili ya wamama kutumia vidonge pamoja na sindano na vingine, ili kuweza kumfanya mama aweze kutumika wakati wowote, kitu ambacho sio sawasawa katika uumbaji wa Mungu. Sasa mara baada ya utafiti kwa zaidi ya miaka 50, ndipo sasa Dr. Billings pamoja na madaktari wenzake wakagundua Mungu ameweka mwili wa binadamu katika utaratibu. Amemwekea mama kipindi chenye uzazi na kipindi kisicho na uzazi. Sasa kile kipindi chenye uzazi na kile kipindi kisicho na uzazi, ukihesabu kwa kadiri ya kalenda, sio wamama wote wanafanana. Na kama mama kumbe anaweza kutambua kila siku kama ana uzazi ama hana. Sasa wakaangalia ni namna gani wanaweza kuchunguza, wakachunguza kwenye mlango wa tumbo la uzazi. Wakagundua okay, kumbe kipindi ambacho mama anaingia kwenye uzazi, mlango wa tumbo la uzazi unatoa taarifa, na kwenye mdomo wa uke ndipo panapotoa taarifa ya nini kinachoendelea ndani ya mwili wa mama. Kwa hiyo sasa ndipo walipoanza kufanya utafiti na kugundua kwamba kuna kutambua njia ya lini kiai kinakomaa na kuwa tayari na kuchopoka kunaweza kutoa taarifa sahihi za mama kama yuko kwenye uzazi kila siku, na anaweza kupanga yeye na mume wake kwamba leo tunaweza kuacha kushiriki kwa sababu niko kwenye uzazi, tusubiri kipindi cha uzazi kipite, au naweza kushiriki kwa sababu tunahitaji mtoto. Kwa hiyo hii kanisa lilipotambua hili, Shirika la Afya Duniani pia likapata taarifa na lenyewe likapitisha njia hii ya Billings na kuona kwamba ni njia ya kwanza isiyokuwa na madhara yoyote, isiyotumia kifaa chochote, yenye kuleta upendo, kwa sababu mwanamke atazungumza na mume wake kwamba vipi, umeona, unajisikiaje leo? Mwanamke kwa sababu ya kufundishwa atasema kwamba anavyojisikia, mume wake ataweka rekodi. Na mwanaume kuweka rekodi kunampa taarifa yeye mwanaume kwamba mke wangu leo yuko hivi. Kwa hiyo hahangaiki kumsumbua. Kwa hiyo inamsaidia mwanaume sasa kujua mwili wa mwanamke na mwanamke kujua namna mwanaume alivyo. Hii inaleta umoja na ushirikiano. Shirika la Afya Duniani ikasema hii njia ni ya kwanza yenye ushirika mzuri, inayotunza familia, inayoleta afya kwenye familia. Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani imeipitisha, lakini pia kanisa limeipitisha njia ya kwanza inayoleta furaha, inayoleta mawasiliano na mahusiano bora baina ya wanandoa. Lakini njia hii inafaa kwenye hatua zote za uzazi, kwa maana kwamba kama mtoto analelewa na wazazi ambao wameanza kwa kutambua uzazi wao na namna ya kulinda na kutunza uzazi wao, manake hawakutumia chachu bandia kwenye maisha yao, manake hawakutumia vitanzi kwenye maisha yao. Anapotumia kitanzi ama chachu bandia, manake ndani ya tumbo lake kunageuka ni sehemu ya makaburi ya watoto waliotangulia. Kwa hiyo hali hii inamsababisha hata yule mtoto anayekuja kuzaliwa, hata kama atazaliwa, atazaliwa katika hali ambayo kiroho tunasema anakuwa na ugonjwa, anakuwa na shida ya kiroho yule mtoto, ambaye inampelekea yeye anaweza akawa ni mtu ambaye pia mwenye changamoto nyingi pia kwenye maisha yake, kwa sababu anakuwa haamini kama wazazi ni watu salama, maana alikaa kwenye kaburi ambalo kwenye tumbo la uzazi ambapo alikuwa ni kaburi la watoto wengine.
Okay, hapo hapo. Vijana ni wamekuwa wanakumbwa sana na hii changamoto ya kushindwa kujizuia kwa namna moja au nyingine. Vijana ndo wameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Njia ambayo umeitaja ya Dr. Bill ambayo pia ilipitishwa na WHO, shirika la afya duniani, vijana wanawezaje kuitumia katika kuhakikisha kwamba wanaepukana na changamoto hizo za kiroho ambazo pia umeziongelea?
Naam, swali zuri sana. Vijana wengi hawafahamu kwanza kwamba ubongo ndio kiungo cha kwanza cha uzazi na yani viungo vingine vyote vinatumwa na ubongo. Kwa hiyo kwa kufahamu hypothalamus namna inavyofanya kazi, vijana wengi sana wamesaidika. Hilo la kwanza. La pili, njia ya Billings inafafanua vizuri madhara ya chachu bandia. Na chachu bandia sio tu hizi ambazo wanatumia wanawake. Kuna chachu bandia pia, kuna hormone bandia za kiume za testosterone, vijana wa kiume wanameza. Lakini matumizi pia ya dawa za nguvu za kiume zinaua pia mfumo wa mwanaume katika hali ya kuja kushiriki maisha ya familia bora baadaye. Kwa hiyo hizo zote ni dawa ambazo sio nzuri sana katika mfumo asili wa mwanaume. Lakini pia vijana wa kike wengi wanapoona mabadiliko ya mwili wao wamekuwa hawajui kwamba ni kitu gani kinatokea, na wanaenda hospitali kwa ajili ya kutafuta dawa kwa ajili ya kurekebisha mzunguko ule wa hedhi. Chachu za mwanamke kuna wakati zinapanda, kuna wakati zinashuka, ni hali ya kawaida. Na kuna wakati mama anaweza akawa katika mzunguko ule unakuwa mfupi, manake anarudia mara mbili damu ya hedhi, na kuna wakati mwingine anaweza akawa mrefu, akawa anamaliza hata miezi miwili mitatu hajapata damu. Ile sio tatizo kwake. Sio tatizo kwa maana ya kwamba kama kiai kinachelewa kukomaa, maana yake hata mabadiliko ya kinacho katika mwili wake kutakuwa yanachelewa pia. Kwa maana kiai kinapoanza kukomaa, mama ataanza kuona discharge. Maanake cervix itaanza kutoa aina fulani ya ute, lakini endometrium ndani tumbo la uzazi inajiandaa kitanda cha mtoto. Ile ni ishara, na seli za mwili wa mama zinakuwa zinanenepa. Binti atanenepa, ataonekana kama vile anajaa baadhi ya maeneo. Mtazamaji na msikilizaji, kwamba na wewe onja, hii sio sumu, onja. Ukionja fika kwa ajili ya kujifunza zaidi. Ofisi ya Familia Takatifu Parokia ya Mburahati tupo kila Jumatatu na Alhamisi, na kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza 2025 tutakuwa na darasa kwa ajili ya yeyote ambaye anahitaji kujifunza ili awe mwezeshaji. Tutakuwa na darasa kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Kwa fika kwa ajili ya kujifunza mwenyewe, utakwenda kuhadithia kile ulichokionja baada ya kuona maisha yako. Ni njia ambayo inapatanisha familia kwa sababu inakusaidia kujua mwenzako mabadiliko yake. Kwa mfano, kuna umri kati ya miaka 40 na kuendelea hapo kwa wakina mama, kuna kitu kinaitwa kuelekea kukoma uzazi, kinasumbua familia nyingi sana. Wamama wanapitia kipindi kigumu, premenopause. Ni kipindi ambacho mama anapata mabadiliko makubwa sana ya mwili wake, na bahati mbaya sana wamekuwa wakipewa chachu bandia kwa ajili ya kurekebisha, yani ule mfumo ukae sawa.
Kwa mwanamke anapokuwa na mahangaiko yale, anakuwa hawezi kuhisi furaha kwenye ndoa yake. Kwa anaweza akaamua kutembea kwa watoto, mara leo kaenda kusalimia huku mara kule. Anakuwa ni kipindi ambacho mwanaume anapenda awe naye karibu, sababu umri nao umeenda. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mwanaume anakuwa haonji ule upendo. So mwanamke ajisikii vizuri, anakataa kushiriki hata tendo lile la ndoa kwa sababu anapata maumivu wakati fulani. Anaweza akapata maumivu pia ya matiti, amezoea kushikwa, mwanaume anahisi kama vile huyo ana wanaume wengine. Kumbe ni kipindi ambacho mwanamke anapitia cha mahangaiko. Ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa katika hali ambayo ya kukata tamaa mapema, hali ya wasiwasi, mashaka. Anahitaji msaada wa karibu wa mume wake, kukaa naye karibu. Kwa hiyo wale ambao wanagombana kuanzia miaka 40 kwenda mbele wanastahili kuja kujifunza mpango huu. Ndio maana unafaa kwa ajili ya kulea watoto kabla hawajazaliwa, unafaa kulea watoto walipo mara baada ya kuzaliwa, maelekezo ya maisha ya malezi ya vijana, maandalizi ya wachumba, maisha endelevu ya wanandoa, wale ambao wanaishi wagane na wajane, namna anavyoweza kujitunza, lakini pia wazee, namna ya kuishi maisha bora. Na mwisho basi Tanzania itakaa salama kwa sababu watu wote wanaotumia mpango asili wa Mungu ni watu ambao hawapendi rushwa, ni watu ambao hawapendi ufisadi, ni watu ambao sio wakorofi, ni wastaarabu, ni wanyenyekevu, ni wanasikiliza shida za watu. Nje na hapo sio rahisi sana kusikiliza shida za watu.
Asante sana.
Ndio, asante sana.
Okay, kutokea hapa kanisani Mburahati tulikuwa na mada nzito kwelikweli kwa siku ya leo kupitia Mbughi TV. Naamini ya kwamba umepata kujifunza mambo mengi sana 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 sana. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na swala zima la Billings Ovulation Method kutoka kwa Mwalimu Justin ambaye ametuelekeza vizuri kabisa. Naamini kwa wengi ni njia mpya ambayo tukuwahi kuisikia, lakini pia ni njia ambayo tumeelekezwa ina manufaa kimwili pamoja na kiroho. Haina madhara kiroho, haina madhara kimwili, bali inazidi kukuweka karibu na Mungu, lakini pia kwa wakati huo huo unaendelea kutekeleza majukumu yako ambayo yalikupasa kutekeleza kwa namna moja au nyingine. Tutaendelea kukuletea mfululizo wa vipindi vya namna hii, lakini pia tutaendelea kuwa na Mwalimu Justin ambaye atazidi kutufundisha kwa kina, na naamini ya kwamba utazidi kujifunza mambo mengi zaidi. Endelea kushare, endelea kusubscribe, endelea kushare na ndugu jamaa na marafiki. Hii ni Mbughi TV, ulikuwa na mimi Francis John, lakini pia ulikuwa na Mwalimu Justin ambaye alikupitisha katika elimu hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane wakati mwingine.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.